It's all good. Awa ni Watson in Radio 47, hapa ndipo show inaitwa Sato Vibe, Vibe of the City, na in studio Mhesh ashafika, ni MCA Woodley Kenyatta Golf Course 1. DNG, the man of the hour, anaitwa Davidson Ngibuini. Amesema kule ground bado wanamjua kama DNG, kwa hivyo that's his name. So kama kuna swali kwake anza kuuliza 24047 ama 0719739487. Karibu sana DNG jamani.
Asante, asante, asante sana.
Ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Do you miss radio?
I miss radio bana. Mambo ni vula, inanibamba. Hey, hebu sikia sauti.
Ah, hiyo sauti ni ya radio.
Sauti, sauti nyororo inatoa nyoka pangoni.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Karibu sana.
Mtanipea kazi ama?
Ah, bado. No, no, no. Baki tu. Fanyia wazee wa Woodley job.
Baki tu huko.
Eh, baki huko, baki huko. Baki huko. Karibu sana lakini.
Asante, but I miss it.
Yes.
And every time I do media tours, I come across the desk, cameras, music, DJs.
Music ni inakuweka kwa mood.
Ay, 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 ay. Unajua, once an artist, forever an artist.
Ni kweli.
It's in the blood, it's in my heart, it's in my soul.
Uh-huh. Ah, it's true, it's true. Sasa for someone who has no idea, yeah? Because you know there's someone amekumeet kama MCA.
Yeah.
Kuna mwingine maybe hata hayuko huko Woodley, kwa hivyo hajui wewe ni nani. Unajua most of the people ambao hawako Nairobi.
Correct.
Yes, mtu yuko maybe mashinani huko ama yuko maybe Machakos wapi wapi ama tu hii Nairobi.
Marsabit.
Marsabit, because sisi tuko, we are there all over. It's like 47 counties tunachapa ndio.
I love that. I love that. I love that.
So briefly unaweza ukatuambia DNG ni nani? Ulizaliwa wapi and how did you get into entertainment? Ulijulikana vipi?
Yeah.
What was your claim to fame back in the day?
So kwa majina kamili, my government names ni Davidson DNG Ngibuini.
Okay.
So I've been an entertainer. I was an entertainer for 17 years before I got into elective politics in 2021, 22.
Years.
So nilianza mziki nikiwa secondary school.
Okay.
The first time nimerekod ngoma na ikachezwa kwa radio station ilikuwa mwaka 2003.
Wow.
Mkamburi, wewe ni millennial ama wewe ni Gen Z?
Ah, no, no, mi ni millennial. Mi ni millennial. There's no way I'm claiming.
Na DJ Davo
Hata Davo ni millennial.
Almost.
au ni watu wa kitambo?
Well, nimesikia 203, me was like 203 yo.
Ah, hiyo sawa, ni kitambo, ni kitambo, but we were around.
Yes, me I was born.
Yes, that's what we can say.
Yes.
Tulikuwepo.
Oh, mlikuwepo.
Eh,
So
Yeah.
tulikuwepo.
nilimaliza form 4 203, nika record mziki, na mziki yangu ikachezwa on radio.
Okay.
There was a station kitambo that's no longer in existence, inaitwa Metro FM. Sijui kama unaikumbuka.
Yeah.
That was the first place my song was played. Na nilianza na gospel, nilikuwa na rap, but then I used to write, I used to compose melodies nini.
Was played.
So then I'd collaborate with various artists. So from gospel music nikaingia mainstream in about 2006. Nikajoin Jomino, of course, tukafanya Banjuka remix, kina Kamua Kamua, iyo Shake na Yulopa. So I did music kidogo, and then from there I started doing MCing.
Okay.
I became a hype MC. Na hiyo time hakukuwa ma hype MC, yani hii kitu ilikuwa mpya. I think it was myself, Simple Simon na DJ Nijo who used to do that kind of stuff, and then Alemba, who was a gospel hype MC.
Okay.
So like four guys in the entire industry, because before that MCs were all corporate.
Ndio. Sasa
Kina John Sibi Okumu.
tofauti ya corporate MC na hype ni gani?
Unajua corporate MCing ni sober. Ni ile umevaa suti, "Ladies and gentlemen, good evening and welcome to this event. I'm your host." Alafu unaongea program nini, launch. Then hype ni sherehe, hype ni bash, ni concerts, party, you know what I mean? So hype is loud and it's music based, while corporate is serious. You can even do a corporate launch in the morning, breakfast. Ma C-suite executives wamekaa chini, watu wa serikali unawalaunchia Vision 2060. You know what I mean?
Eh.
Yeah, so I used to do both, but I started doing hype.
Okay.
So this is what happened to me. So I started doing hype. Ikabamba, nikaanza kupiga mashow. I moved from one agency to another agency to another agency, one corporate client to another one. So I just started getting gigs. And then I got into radio.
Okay.
And how I got into radio, I met Caroline Mutoko, who was the boss then at Kiss.
At an event I was emceeing for Harambee Stars at Nyayo Stadium. Nikaintroduciwa na Jalango. Nikaambia Caroline, nasikia mnafungua ma station. Si pia mimi mnipee kazi venye tu nimekaa hapa mnipee kazi.
Si munieke, Ukasema nipe kazi,
Hivyo tu. Akaniambia niende nimwone next week nifanye voice test. Hata sikuwa najua hizo ni nini. Nikajichocha tu nikaingia. One week later I got a job offer. So I joined Kiss in 2008. I pushed my shows in the evening. I had a show called 8 to 10. And then baadaye wakaniongezea show ingine ya saa to kama hii, 12 to 3, playing Kenyan music. It was called Keeping It Kenyan. And then when they started TV, Caroline akaniuliza, "Would you also like to be on TV?" Nikamwambia, "Yeah."
Ndio.
Hiyo ni kazi ingine, maziwa ingine. Nikaingia Kiss TV, fanya show tatu hapo. Then after some time nika resign. Then nilikuwa tu nataka kuwa free nifanye shughuli zangu. Then 1FM wakaniita.
So that's another radio station.
These are different radio station. Sikuwa hata na interest ya kazi, but wakaniita, wakaniconvince, nikanegotiate Kiroma na nikaingia. So I joined 1FM. I did evening 7 to 10. The show was called Fired Up. And then nikatoka 1FM, baadaye nikafanya masters, so I took like a sabbatical. And then after Nilienda nikafanya Global Executive MBA USIU.
Ukarudi kusoma. Okay. Nini what inspired you mpaka, kwa sababu sasa hivi unatengeza hela, you're popular, you're known. So what made you mpaka ukasema wacha nirudi shule nipate tena masters?
So what happened is I firstly, I've been doing political campaigns for a while. So I started doing campaigns in 2007. I did PNU as an artist for Kibaki. Then in 2013, I was emceeing the Dunda na Uhuru Tour campaign across the Republic of Kenya. So that's when I got interest to go back to school. Why? Because niliona opportunity kwa serikali. Niliona, hey, manze, mi ni msanii, niko na hii network, lakini hizi job za gava, because I wanted to do something in government. In fact, we were discussing with the late Bruce Odhiambo how myself, Nyambane, that's Mong'are and Jimmy Gathu can become State House MCs. Before sasa venye kina Chipukeezy wako hapo sahi, hiyo design.
Ndio mlikuwa mnataka sasa muwai.
In 2013. Siko unanipata? So nikaona, in serikali, if you have higher education, you have an upper hand.
Ndio.
So mimi, I was not just thinking ati I want to be an MC. I'd like to do branding, communication, government communication. You know what I mean?
Ndio.
To communicate the government agenda. Siku moja hata labda spokesman, hallelujah. So nikasema ndio nikuwe ready for whatever God has in store for me.
Inawezekana, Opportunity,
Wacha niende shule nipate masters. Nikiwa na masters hata niko juu ya MC wengi labda ambao wako tu na degree.
wengine
So that's what inspired me, to be honest. So I went to USIU.
Ukarudi shule.
I did 1.5 years. I graduated. So after that, nikaendelea kufanya vitu zangu za agency yangu. In fact, how we decided that I should come back to radio, I was in South Africa for an expo that I'd gone to represent my agency in and looking for business and engaging clients there in Johannesburg. And we discussed with the programs controller and the head of radio that I need to come back to radio.
Ukajipata tena umerudi radio.
Sasa nikasema haina noma, wacha nirudi Kenya, afu tuongee hii story, tuanze kupiga hype venye DNG is back. So nikaanza kufanya breakfast. And then in between there I was also doing TV. So from Kiss TV, I went freelance now. So I started doing work for different stations. So like I did Malta Guinness Street Dance for KTN, and then I hosted Sakata Mashariki for 3 years with Citizen, and then I did some work for Zuku Sports. I did Bake in Kenya, Bake Uganda. So we'd fly to Kampala to film, and then Bake Africa for the continent. And this is a big basketball show, like featuring basketball games across the African continent.
Ndio.
So Zuku Sports is Pan-African. And then my last station was Switch TV, owned by the Kenya Red Cross. I was hosting a show called Happy Hour with Kalonji and Shafi.
Ndio.
So I've done all that. I've done film. I acted in a show called Sumu la Penzi with Africa Magic Swahili and K24. I've done voiceovers. I've done TV commercials, even in India filmed. I've done emceeing across the world. Like I've done work in Nigeria, I've done work in Rwanda, UG, TZ. So mi ni msee nimejituma kwa hii Creative space kabisa, kitu yoyote iko na usanii fulani nimekamua.
Okay. Umekamua.
And then I also set up my own agency, 360 degree experiential marketing and events agency called 254 Entertainment. And we had mega clients, big brands, multinationals, banks, even guys like the United Nations have been my clients, yeah.
Walikuwa kwa hapo. Okay.
So I've done work in Kenya, Uganda, Tanzania. And in 2020, COVID sasa ndio ilinisukuma ni pause.
Haya, sasa shikilia hapo hapo. The last gig ambayo ulifanya ilikuwa ile ya TV actively, like on media.
Actively, yes. Yes.
Ilikuwa hiyo ya TV, alafu hapo ulikuwa ushafungua agency yako ama bado?
Nilikuwa nishafungua, nilifungua agency in 2008.
Ulikuwa ushafungua agency. Haya.
So nilikuwa na multitask kwa hizi vitu zote.
Okay. Haya, so pause it right there tujue kwa nini ulitoka TV. Hapa tuko 2020.
Excuse me. Yeah.
This is COVID imeingia. Hii Switch TV gig uliipata lini?
I think Switch TV was maybe 2018 thereabout.
Oh, 2018, 2019?
2020. I think I was there for about 3 years.
Okay. 3 years.
Yeah.
Okay. Na kuna mtu alisema ati it's 'cause akina DNG walikuwa wanalipwa pesa mob au ndo sasa wakafilisi kampuni. Is it true?
Okay, ni ukweli tulikuwa nalipwa fiti, kwani sisi ni majina kubwa bwana.
Ehe.
Wewe Mkamburi, kwani unaona unataka kulipwa pesa kidogo?
Sasa pale kwa watu kusema kwamba you guys were earning a lot of money until I think Red Cross sijui ama nani wakashindwa kusustain, ikakuwa bloated, ikasemekana, ah, we can't.
Ai. Yeah, we were earning well. Yeah. So Switch TV was owned by Kenya Red Cross.
Okay.
That's true.
Uh-huh.
They were paying us very well. I appreciate that. But of course, bana, when you build a brand for all those years, you now you build a rate card.
You don't expect
Yeah, sisi si watu wa kishilingi 10. Plus the value you're bringing to the station is phenomenal.
Okay.
Because ukiwa na majina kubwa kwa station, inaleta paka advertisers. People want to associate with DNG on the TV station. Therefore, they pay for advertising to put their product and service on the show. So it was breaking, it was making money.
Okay. Oh.
I think the issue was that the Red Cross shareholders wanted to cash in very fast. You see, their investment lock-in period was short.
Ah. Eh. Ndio.
But you see, media, you build over time.
Eh.
So sijui kama unakumbuka venye Citizen ilianza, venye ilianzanga, ilianza polepole, watu wakashangaa hii nini, kitu ya lokoloko ya mahouse help. Saa hii market share, you know what I'm talking about.
Yes.
So you build it over time. Hata hizi majina zetu, mabrand zetu tunazijenganga over time.
Okay.
Mpaka sahii unaweza command rate card yako, unasema pana, mi sitaki hiyo do, ongeza do, weka mawe, weka mawe.
Utanilipa hii, sitachukua hii. Okay.
So yeah.
So hiyo ndo ikafilisika hapa sasa tuko 2020.
Yes. So what happened pia, COVID ikakuwa ni ngori kwa sababu marketing, advertising agencies na media buyers wakapull advertising. So we were not really making ends meet.
Okay.
And therefore, initially we were told take a pay cut. Then after that, station ikafungwa yote. And then also 1FM, which is a station I was on, wakauza frequency yao to NRG Radio. So nikapoteza hizo contracts. Then also my agency can have issues kwa sababu sasa COVID na mi nilikuwa nafanya events na experiential marketing agency, huwezi enda kwa ground kufanya marketing juu nchi imefungwa, kuna lockdown, kuna curfew, kuna sijui social distancing, huwezi kuwa kwa bar. And that's how now I got into activism, because when all this happened, we found that the government locked down the country without a plan, without any cushioning of our industries. And so we started a conversation. We started coming together as guys in entertainment, music, media. I remember guys in fashion, film, guys in sports, guys in horecas, hotel, restaurants, cafeterias, etc. And we created a movement called One Voice, One People. And our hashtag was Unlock Our Country. So we started engaging online, and we had 51,000 tweets in 3 days targeting the president at you Kenyatta. Hata baadaye Uhuru akakuja akafunga hiyo
Akaifunga hiyo space.
akafunga hiyo space yake ya X manze. Tulimvamia pale, tukaanza kuingia kwa ma media station kuleta noma, tukaanza kufanya ma press conference, tulitumiwa paka DCI. Mi nishaona dogi na kam ku disperse ma journalist kwa club inaitwa Skylax OST kama tunafanya press conference. Na wasame beba mabunde, tokeni hapa. Sijui kama unanishika. Mnavuruga serikali. Hiyo ni 2020.
Serikali.
Kabla hata niingie siasa.
Uingie siasa.
So Uhuru hakuwa mtu mbaya, alisikiza. That's one thing we must give it to him, that he was an approachable person, he's someone who would listen. And then he relaxed the curfew hours.
Because we were saying fungua bar mapema kidogo na maclub, alafu funga late kidogo. Hii time kidogo au watu waweze kurudi job, mabarman, ma mixologist, ma DJ, ma MC, ma dancer, ma hostesses, unajua hiyo ecosystem yote, even the guys around that space, like the watu wa nduthi, watu wa car wash, watu wa barber shop, watu wa smoky, wapate kiroma. Na ikawaka. Akasema murudi, lakini mweke hizo measures in place. Akatupatia ma guidelines, kila mtu akacomply, sijui sanitize, osha mkono kabla uingie bar, sijui ni unakunywa tei na mamask. Ilikuwa interesting sana. So out of that, people wakaanza kuniambia, "Hey, na wewe we ni kiongozi, si usimame tukusukume pale uende utuwakilishe?" Because my peers were feeling like they don't have somebody in government who can represent their interests. Therefore they pushed me. I wasn't interested. Kawambia mi sijisikii na hii. So they kept on hammering that conversation. I'd go to media houses like this and the presenters like, "Thank you for what you've done.
Nasema, Chukua, ingia.
Hey, utasimama?" I'm like, "No." So one day we're having a you know like a link up in one of my friends' place, huko tu mtaa yetu, na wasee wakaniambia, "Wewe sasa simama, sisi tutakusupport."
Sasa wewe originally umezaliwa na umelelewa huko Woodley?
Yes, Woodley, yeah.
Ama okay. Kwa hivyo hapo tu ni mtaani kwako ambako you are well conversant with the area.
So nimezaliwa Golf Course estate inaitwa Highview Phase 2, huko ni mtaa. So watu wananijua, wanajua madhangu, tumeinteract nao miaka mingi. So they are saying huku kwetu hakuna MCA, hakuna mtu tuna wetu
Mtu wetu ambaye tunamjua, tuseme huyu tumekuwa naye hapa
tunaweza muengage baadaye, siko nanipata. We simama tukupe booster. Kuangalia watu wananiambia hivyo ni huyu ako na kura moja, kuna Shadrack, mwingine ako na Upper Hill, mwingine ako na KMTC. Nikaona hii kitu inaweza work, yangu ni Mbagathi. So I started thinking about it. I consulted, I did my research and I decided this is what I want to do.
Okay, and at this point ulikuwa umeoa? Because I think there was a time you like there was one marriage ili backfire, alafu ukachukua mwingine, ukawa na mke wako ambaye uko naye sasa hivi.
Ndio sasa unajua nimekuwa na mabibi wawili.
Okay, so there's an ex, alafu sasa there's the current.
Polygamist. Jonasi. Jonas.
Hapana, DNG, for you to qualify to be Jonas, it means, Yes, it means yule yuko, huyu yuko, huyu yuko.
I need like seven.
Kwa hivyo ni hivyo.
Oh, at the same time.
At the same time, eh.
Okay, hiyo wakati
Davo, unasema nini huko?
For him to qualify as to call himself as Jonas, lazima akuwe blesser.
Blesser with many women.
Multiple.
Uko na ule wa kwanza, uko na wa pili, uko na dem, uko na klande, uko na wote ni wako.
Lakini shida inakuanga au mademu wanakuanga na wivu, hawataki kushare, ona.
Si Jonas pia ilikuwa hivyo.
Na unajua kawe ni blesser, uko na keroma, si ndio?
Nakang'ang'ana.
Uko na chapa ya kulisha wote, tunalisha ground. Sasa shida ya hawa mademu wetu wa sahii, wanataka hawa kwetu wao, we peke yako, ati we Mkamburi, we ndio
Vile inafaa, vile inafaa.
Kunafaa kuwa na Mkamburi, kunafaa kuwa na Lucy, Joyce, na Mary na Magdalene.
Na Joyce, na nani, na nani, Sasa wewe ukisema kwamba you've had two wives, is it that you're both with the wives right now, ama moja it didn't work out and then you moved?
Yeah, so ya kwanza I got married in 2015 and I got divorced 9 months later.
Wow. Hata hiyo sikuwa najua, by the way.
Haukuwa unajua hiyo?
Sikuwa najua, nilikuwa tunajua that there was something something.
Yani haikuwork.
What? 9 months number and you guys say die by the this thing is not working.
Tulibant.
Haya, so at this point were you already in your marriage?
So My ex-wife was living in Dubai. So Dubai was like my second home. So I used to travel there all the time. Every other month I'd be in Dubai. But then we had agreed that tukioana atarudi mtaa. So akurudi mtaa, ali change mind kama tushaoana. Sasa unajua sasa ikakuwa ni bulanda, ikakuwa sasa mi ndio niende.
Ni wewe sasa ndo uende.
Sasa mi siwezi enda juu hapa nakafunga jo, niko na miradi zangu, niko na kazi, nina make dough. What do you mean niache maziwa niende kuomba kazi huko kwa Arabu?
Kukaa Dubai, eh.
Hiyo sasa tukaleta vurutano ni kachana naye.
Okay. Haya, sasa
Then baadaye nikaangukia mwingine. So unajua the Bible says man shall not live alone. Ama si Biblia?
Hallelujah.
Yeah, mwanaume huwezi kaa solo.
Sasa, okay, so at this point, this is what I want to know. At this point, with your wife wa sahi, Mlikuwa mmeshapatana ukidecide kuingia siasa?
Uliza.
Was she there ama ulimpata after umeingia kwa siasa?
So My second wife, let me say that, ambaye ni pia she's the mother of my son. Juu mi ni mzazi pia. And ye tulipatana naye 2018. So nikiwa entertainer. Initially alikuwa na support hii siasa, lakini baadaye hii siasa ikaleta challenge.
Ikaleta noma.
Ikaleta noma. You know, hii politics, a lot of people say, and I sit with my peers even in bunge. Kuna mahali si hukaa inaitwa White Seats. Tunaongeanga hizi vitu za live. Politics inavunjanga ndoa mbaya sana. Sijui kwa nini.
So you're not together with her?
Not currently.
Ah, yeah. Allah.
Tuliachana after elections.
Allah.
Now married to Woodley.
What do you mean?
Yeah, it's the truth. Unajua mimi ni mtu naongea ukweli. I'm a truthful man.
Kwa hiyo hamko, okay, sasa yeye ni mama wa mtoto wako, but not
Yeah, we're together for 5 years. Tuliachana 2023.
What happened?
We have a beautiful, handsome son who I love so much, and we co-parent, and we're co-parenting very well.
What happened exactly?
In fact, we talk all the time. We are very good friends, and anakujanga ocha kwetu.
Ni nini, Ni nini kilifanyika mpaka?
But we are not together. Si siasa. Siasa inaletanga pressure, and then pia COVID ilitutingiza sana. Unajua COVID pia ileta blunder sana kwa mandoa, kwa sababu unakaa kwa nyumba na mtu mmoja, hakuna exit plan, hauwezi release movivo. Yani inabo. Wacha nikwambie, if the marriage has no spice, inabo.
It becomes boring.
Lazima utoke toke, lazima mwanaume atoke toke. Ndio nakwambia Mkamburi, usifungie mwanaume wako kama mbuzi, kama kondoo kwa kamba kwa mti hapo kwa sitting room yako. Wacha tembee tembee.
Preach, brother, preach, preach.
Wacha tembee tembee huko, aende acheze kwa matope.
Ah, lakini sasa
Sikiza, ngoja, hold on, pull up.
Si COVID you guys survived, eh?
Pull up. Sikia baya. Wacha tembee tembee huko kwa street. Wacha even DMX aliimba akasema, "Give a dog a bone, leave a dog alone, let a dog roam and he'll find his way home." Wacha dogi ende inyore nyore kwa matairi, ikule mifupa.
Yeah, we are into politics. How did you get that seat?
Yeah, so
Ulipewa? Was it a nominated? Was it elected? Iliendaje mpaka watu wakasema kwamba huu ndo jamaa tunataka wa MCA wetu?
Ah, nimechaguliwa. So when I decided to take this seriously, I firstly consulted widely because I have many friends in politics, because I've done campaigns for various regimes. I did 207, when we did the Banjuka remix, tuliwork na Kibaki for PNU, the late on His Excellency. And then 2013, I did Dunda na Uhuruto for TNA. And then 2017, I did Okoa Kenya for the late Raila Amolo Odinga. So nilimekuwa na experience na niko na network. So when I decided to vie, I looked for different people. I looked for Jaguar, I looked for KJ, I sat down with Babu Owino. I looked for Jonathan Mueke, who was the former deputy governor of Nairobi County, just for advice and maoni. I looked for Marshall Waikenda, was the director of politics in State House at the time. Kila mtu ambaye nilikuwa najua nikakaa nao chini kunipatia mawaidha. And then I did a lot of research around what is elections, what's the Election Act, what does it state, what is IEBC, what are the requirements, what are the timelines. Sasa nikajipanga. And then now the next question was, which party? The first party I went to was ODM. I called Winnie Odinga, akanirefer kwa director wa youth anaitwa Musunga Benson. Nikaenda nikakaa na ODM, nikafeel hii si ile mahali nafaa kuwa. I just felt that. And then KJ akaniambia kuna by election hapo Kiambaa ya Kawanjiku. Ati there's a new party called UDA. I'm like, "What? What is that?" Kaniambia, "We kuja uone." So mi nikaenda Kiambaa, nikaona ma roadshow truck vibes manze, form ni fresh. Mi nikapanda truck, nikapiga pale ma 1 to the 2 to the 3 to the 4, nikapiga shughuli zangu, ikabamba. Dennis Itumbi akaniuliza, "Unataka kazi ya usanii ama unasimama?"
Ama unataka siasa, eh.
Mwambia mi nasimama. So the next week nikaenda UDA headquarter pale Riara. Na ODM walikuwa ameniambia kujoin toa 20,000 ya lifetime membership. UDA wakaniambia sisi tunaomba 2K. So jo 10% ya hiyo, nikalipa 2K na nikajoin.
Ukaingia,
And then UDA ilikuwa fresh manze, ni kama hii station yenu, yani tu mambo branding nini, marangi, young guys fresh, sijui ndo hii constitution, ndo hii manifesto, bottom up economic transformation agenda, all the things that I I wanted to hear.
That you wanted to hear.
So I joined that party. Then they immersed me into what like a youth program or young aspirants program with the International Republican Institute, the Oslo from Norway. And I went through capacity building training. And then as that is happening, parallel niko ground, nikaingia ground, nikaanza kuongea na wasee pale Kenyatta Market. I started my campaign at the car wash at Kenyatta Market.
Ukiambia watu, guys, Nichukueni mimi naingia UMCA nini nini.
Jua alikuwa mamorio wangu. Nimewekewa tint hapo kwa mandai zangu, nimeoshewa gari hapo, mi hununua nyama hapo. So nikakaa nao chini kwambia ni aje, nyinyi mnaonaje nikisimama mtani support? Akasema, "Hey, we tunakujua kutoka ukwe mtoi." Some of those guys wa car wash sahii, wacha nikwambie Mkamburi, wakiwa watoto ndo mi niko mtoto mdogo, so we are age mates and they were actually parking boys, street children. Siko nanipata na wanajua mamangu nini.
Ndio. Oh, time, time, time.
So the community supported me. They knew my mom. My mom was popular as well. Akaniintroduce kwa marafiki wake.
Wake.
Nikapiga ground na Mungu ni nani akanibariki, nikachaguliwa.
Ukachaguliwa. So we have like 15 seconds.
Yes.
Are you planning again kurudi tena UMCA ama unataka kuingia MP?
Yo, yo.
Mbona usiseme I want to upgrade, useme nataka nimechoka na MCA, nataka niingie MP ama nipige senator?
Dogo, dogo. Dogo, dogo. Strategy, strategy, dogo dogo. Kwanza, you must build political acumen. You must build a reputation and a name and network and also amass capital, currency ya kufanya campaign, because a campaign is expensive. So I'm vying for the same position, MCA Woodley.
Hiyo hiyo MCA.
Naomba term yangu ya pili. Kwa hivyo kama unasikia wewe ni mtu wa Woodley, Kibra constituency, Nairobi County, naomba kura yako 2027, team DNG, two term ya DNG.
Oh.
Mbwegze ya DNG, kasi noma noma sana.
All right. Thank you.
Kijana na kazi.
Thank you so much for coming, DNG. It's been so interesting. Muda kidogo umetupa kisogo, but we do wish you all the best. Tutakuita tena siku nyingine.
Anytime.
Tuje tupige story sasa, maybe 2027 utupatie sasa.
Inshallah.
Yes, what is your manifesto and agenda ya watu wa Woodley ni gani?
Inshallah.
Thank you so much for coming and we wish you all the best.